Tuangalie katika upande wa taarifa nyingine ambapo mkuu wa mkoa wa Pwani Evarist Ndikilo ameuagiza uongozi wa wilaya ya Rufiji kukaa mara moja na wakazi wa wilaya hiyo ili wakubaliane kutoa maeneo kwa ajili ya uwekezaji wa kilimo cha mashamba makubwa ya miwa. Mkuu huyo wa mkoa wa Pwani ametoa agizo hilo wakati wa ziara ya kikazi ya siku moja aliyoifanya katika kijiji cha Mkongo wilayani Rufiji. Shuhuda wetu huko ni mwandishi wetu Esther Mshana na hii ni taarifa yake.
Mkutano wa wakazi wa kijiji uliowakutanisha wakazi wa kijiji cha Mkongo kilichopo katika halmashauri ya wilaya Rufiji na mkuu wa mkoa wa Pwani Evarist Ndikilo, ambapo pamoja na mambo mengine mkuu huyo wa mkoa amezungumzia uwepo wa fursa nzuri ya uwekezaji wa kilimo cha miwa katika wilaya ya Rufiji. Katika mkutano huo, mkuu wa mkoa wa Pwani Evarist Ndikilo ameuagiza uongozi wa wilaya ya Rufiji kukaa haraka na wakazi wa wilaya hiyo ili wakubaliane kutenga maeneo kwa ajili ya uwekezaji wa kilimo cha miwa.
Naomba sana wananchi wa Rufiji, kuna maeneo manne ambayo tunataka mkae na serikali zenu ili mara moja myatoe kwa ajili ya kilimo cha miwa. Na watu wa Rubada mnanisikia hapa mpo. Kwa mfano Nyamwage pale kuna hekta 8453. Tunataka zile zitengwe kwa ajili ya kilimo cha miwa. Lakini eneo hili la Mkongo kuna bloko hii ya Mkongo, Mkongo Kusini na Mbunju kuna hekta 5,000. Lakini kuna Mtunda Muyuyu hekta 2,500. Lakini kuna Chumbi A, B na C hekta 4,733. Jumla tunataka Rufiji tupate eneo lenye hekta 20,000.
Amesema hatua hiyo ni utekelezaji wa maagizo ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Mapema akizungumza katika mkutano huo, mbunge wa jimbo la Rufiji Mohamed Mchengerwa amelalamikia juu ya ukosefu wa kiwanda hata kimoja katika wilaya hiyo limesababisha kwa kiasi kikubwa wilaya kuwa nyuma kimaendeleo.
Wewe mwenyewe mkuu wa mkoa utakuwa shahidi, ukiangalia katika wilaya zote za mkoa wa Pwani, Rufiji ndio pekee ambayo hatuna kiwanda hata kimoja. Lakini wakati bonde hili linakabidhiwa Rubada miaka ile ya nyuma, miaka ya 70, tulikuwa na kiwanda cha pamba pale katika tarafa hii ya Mkongo, katika kata ile ya Kilimani, kata ya Mgorongo, kulikuwa kuna kiwanda cha pamba ambacho kile kiwanda leo hii kimekufa na hakuna tena, kuna majengo tu mawili matatu. Kwa hiyo sisi sasa tunawaomba Rubada wasiachie hapa kutoa mafunzo, waende mbele zaidi. Yale malalamiko makubwa ya wananchi dhidi ya Rubada ili yaweze kuondolewa.
Esther Mshana, Rufiji, Pwani.